Wakati nipo nje pale, kapteni ananiambia ukipata nafasi, Captain Bocco ananiambia ukipata nafasi usiwe na pressure.
Captain Bocco huyo.
Cheza, yani cheza, ona kama kawaida, yani ona kama cheza na watu wengine. Kwa hiyo nilivyoingia na nikapokea nani maelekezo ya mwalimu, kwa hiyo nikaenda kufanya kazi. Kwa hiyo nilipopata ule mpira,
Kabla hapo kwanza mwalimu naye alikwambia nini?
mwalimu aliniambia kwamba nikiwa tuna mpira nikae kwenye chaki, yani niibie. Ili nikikaa kwenye chaki, mtu aliyokuwa na mpira upande wa pili kule ana uwezo wa kuuvusha, nikapita ikanikuta. Ndio nilivyofanya vile, nikakaa huku pembeni, ikavushwa, kakakutana nayo. Mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba waniamini, wanipe sapoti pamoja na wachezaji wenzangu na kocha zaidi. Kwa hiyo nitafanya vizuri zaidi. Bado, yani bado hapa ni mwanzo tu. Kwa hiyo makubwa yanakuja. Kipindi tupo kempu kule waliniambia leo unafunga.
Nani huyo alikwambia?
Aliniambia Ngoma.
Ngoma,
Aliniambia Ngoma na Balega. Na Balega aliniambia tunacheza na timu yako. Kwa hiyo lazima utafunga.
Na hatimaye ufunga.
Hatimaye nimefunga.
Kwa pale kuna kitu alikuwa anakuambia.
Pale amekuja amenipiga makofi.